Kwa majina ni Dr. Christian Mbwasi, afisa kutoka Division ya Kinga na Tiba, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Kanda ya Kati, Dodoma. Leo tumepata nafasi ya kuja kutoa elimu kwa wanafunzi wa chuo cha uhasibu mkoani Singida, ambapo tumekuja kutoa elimu kuhusu tatizo la dawa za kulevya, na lengo kuu la kuwafikia wanafunzi kwa sababu wao ni wamo katika kundi ambalo lina uhatari mkubwa wa kujiingiza kwenye biashara pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tumeona ni nafasi nzuri ambayo ya kuja kuwafikia na wao katika umri wao ambao pia tunategemea kuwa wazazi na walezi wa kesho. Kwa hiyo ni eneo rafiki kwao kuweza kupata elimu hii ambayo waweze kuto kujiingiza kwenye eneo la uzalishaji pamoja na biashara, lakini pia kuwa na hatari ya kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya ambayo itakuja kupoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini pia tumewahusisha wenzetu wa TAKUKURU kwa sababu tuko tunafanya nao kazi kwa pamoja katika eneo zima la kuwafikia elimu, kufikisha elimu kwa umma ambao tunapinga rushwa, lakini pia kupinga matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya, pamoja na kutaka kuwa na kizazi ambacho kitakuwa na maadili mema katika jamii yetu.
Naitwa Ambwene Steven Kajula, mimi ni mlezi wa wanafunzi katika taasisi ya Uhasibu Singida. Leo tumepata ugeni wa watu wa kanda ambao wanahusika na TAKUKURU lakini pia kupambana na madawa ya kulevya. Watu hawa wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali, elimu ya kupinga na kupambana na rushwa ambayo sisi ni wanufaika namba moja, kwa sababu tunapolea taifa la kesho lazima tuhakikishe ya kwamba tunalea vijana ambao ni wazalendo, ambao wanaweza kupinga na kukataa rushwa kwa sababu ya uzalendo wao. Tuna changamoto ya madawa ya kulevya. Kwa sasa vijana wanatumia ujana katika njia ambayo sio sahihi zaidi. Kwa sababu malezi labda yamebadilika, wazazi wamekuwa wako bize sana, wana majukumu mengi, kwa hiyo na wananchi pia hatuna muda wa kuangalia watoto. Kwa hiyo wanapokutana wengi katika kundi moja, ni lazima tuwafundishe ya kwamba madawa ya kulevya yapo ya aina nyingi na haya madawa ya kulevya ni mabaya. Kwa hiyo sababu wewe una kesho yako kama kijana, tunakulea uwe mhasibu, tunakulea uwe afisa rasilimali watu, tunakulea uwe kiongozi wa kesho. Sasa kama tunakulea ili uwe kiongozi wa kesho, alafu sasa ukaanza kutumia madawa ya kulevya sasa, ina maana hautakuwa kiongozi bora wa kesho, kwa sababu kati ya vitu ambavyo madawa ya kulevya inafanya ni kuharibu ubongo wa mtu. Kuna vitu kama shisha ambavyo vijana sasa hivi wanaona ndio usasa, yani mtu anaona nikitumia shisha labda ndio nimekuwa kijana bora zaidi au nitaonekana na mimi ni wa kisasa. Lakini kumbe unapotumia ile shisha, ndani kunakuwa na madawa ya kulevya, ndani kunakuwa na vitu vingine ambavyo havifai. Mwisho wa siku unajiharibia kesho yako. Kwa hiyo kwa kweli tunawasihi vijana waache kuhusika na mambo ya madawa ya kulevya, lakini wapaze sauti, waungane na serikali katika kuwatamka na kuwataja wale ambao wanashughulika na haya madawa ya kulevya. Lakini sio tu hivyo, na haya mambo ya rushwa, kwa sababu tunapoipinga rushwa sisi tunajitengenezea mazingira bora zaidi na yenye usawa katika kupata haki katika kila mtu. Lakini vile vile haya madawa wayaache kabisa, wasome ili wawe na kesho iliyo bora zaidi kuliko ni kujiingiza kwenye mambo ambayo hayana msingi.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Kairanya John, ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Singida. Leo hii tuko hapa katika chuo cha uhasibu Singida tukiwaelimisha vijana wanachuo juu ya madhara ya rushwa na kuomba na kupokea rushwa katika jamii. Tunawafundisha kwamba vijana ni taifa la kesho, Hivyo wawe wazalendo wanapokuwa wanajihusisha na masomo. Tunapita kwenye mashule, kwa mfano leo tuko hapa na mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya, tunashirikiana nao katika kupita mashuleni na vyuoni kuelimisha vijana juu ya athari za kuomba na kupokea rushwa, lakini pia wajibu wao ni nini kama vijana wanapokutana na tatizo la rushwa na dawa za kulevya. Wanapokutana na tatizo la rushwa, basi wasijihusishe na kitendo cha rushwa, wasiombe wala wasipokee. Lakini pia watoe taarifa za vitendo vyote vya rushwa popote wanapoona, iwe kwenye uchaguzi, iwe kwenye utoaji wa huduma za wananchi, kwa sababu rushwa ni tatizo la kijamii. Rushwa ni jinai, tunasema kwamba mtu yeyote anayejihusisha na kitendo cha rushwa, uchunguzi ukifanyika, akikamatwa, basi atafikishwa mahakamani. Mahakamani atashtakiwa kwa kosa la jinai. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, ndugu mtangazaji, lengo letu la kuwa hapa leo chuo cha uhasibu ni kuwaelimisha vijana kwamba washiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, kuwaongezea uelewa juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Uelewa wenyewe tunaongezea kwa kuwapa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, kwamba wafanyeje wanapoona kuna kitendo cha rushwa, watoe taarifa kwa kupiga namba 113 au wafike ofisini. Ofisi zetu ziko pale karibu na jengo la NBC, watoe taarifa za vitendo vya rushwa kwa kupiga simu namba 113 au wao wenyewe kufika ofisini. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la sisi kuwepo hapa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Baraka John Nguma, ni mwanafunzi katika chuo cha uhasibu tawi la Singida. Nipo katika level ya ununuzi na ugavi, bachelor mwaka wa pili. Siku ya leo tulikuwa tuna ugeni ama tunaweza kusema ni semina fupi ya watu kutoka TAKUKURU, nikimaanisha PCCB, pamoja na watu kutoka mamlaka ya kudhibiti na kuzuia dawa za kulevya wanaitwa DCEA. Na kwa ufupi tumejifunza mambo mengi sana kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ina uwiano mkubwa sana na kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya, kwa sababu yote ya yote ni kutoa elimu kwa sisi vijana na taifa kwa ujumla, namna gani ya kukataa rushwa, namna gani ya kupinga madawa ya kulevya na kuokoa jamii kwa ujumla. Kwa upande mkubwa tumenufaika na elimu hii na tunawashukuru sana na tunatakia majukumu mema, kazi iendelee. Asante sana.
Beatrice Amos na nasoma katika hichi chuo cha TIA kozi ya akaunti. Leo tumetembelewa na wageni wa afya na TAKUKURU, lakini mimi nitaongelea kwa upande wa afya, maana wameongelea kuhusu uzazi wa mpango. Kwa sababu wameelezea faida za uzazi wa mpango, hivyo tunapaswa kutumia uzazi wa mpango, maana ni wa muhimu, unatusaidia kujikinga na kuendelea kufanya maendeleo katika nchi. Hivyo.
Kwa majina anaitwa Shadrack Gerald Makara, ni mwanafunzi wa hapa TIA katika ngazi ya shahada, nipo katika kada ya ununuzi na ugavi. Siku ya leo katika chuo chetu cha uhasibu tulikuwa na ugeni mkubwa sana. Tulikuwa na watu wa TAKUKURU, tulikuwa na watu wa wenye mamlaka ya kupambana na kuzuia madawa ya kulevya, lakini pia tulikuwa na wale NHIF. Pote tumepata elimu ya kutusaidia na kuyajibu maswali yetu. Wakati mwingine tunajiuliza kwa upande wa mfuko wa afya, bima ya afya, tulikuwa tuna maswali mengi tunajiuliza, unaenda hospitali kuna huduma ambazo unakuwa upati, lakini siku ya leo wametujuza, tumeelewa, tumepata elimu na ufahamu kuhusiana na hilo swala. Lakini pia jambo lingine ambalo limesemewa siku ya leo sana sana ni watu wanaozuia na kupambana na madawa ya kulevya. Ni eneo pana sana ambalo wakati mwingine vijana madawa ya kulevya imekuwa ikiathiri maisha yao, ikiathiri identity yao, na wakati mwingine hata yale malengo waliokuwa nayo kabisa yakaishia njiani. Kwa hiyo tumejifunza, na kwa kweli kwa mzigo kabisa tumepokea, na sisi tunatamani kuwahimiza vijana wenzetu, kwa sababu mwisho wa siku tunategemea mtu yuko chuoni baadaye atakuja kuwa kiongozi mzuri, lakini kutokana na matumizi yale ya madawa ya kulevya zile ndoto zinaisha. Lakini kikubwa ambacho tumejifunza, kuna zile tiba ambazo zina asili ya madawa ya kulevya. Pia tumejifunza kuwa wakati mwingine tusitumie sana tukazidisha, maana inakuwa sasa ni madawa ya kulevya. Jambo la mwisho ni kuhusiana na TAKUKURU. Tumejifunza na huwa na ikifika kipindi cha uchaguzi na mambo mengine ambayo inahitaji nafasi, watu wengi huwa wanatumia mbinu nyingi mbalimbali na njia ili wao kupata nafasi. Kwa hiyo hivyo vyote tumejifunza kuwa si sahihi ama havihitajiki katika jamii yetu ili kuwa na taifa jema kwa baadaye. Asante.
Kwa majina naitwa Amina Omari Shabani, Ni mwanafunzi wa TIA kampasi ya Singida. Leo tumetembelewa na wageni shuleni wa NHIF na TAKUKURU. Tumejifunza mambo mengi sana. Kusema tukiangalia kwenye upande wa bima, tumejifunza kwamba ni kosa la jinai kwamba unapompa mwenzako bima yako akatumie, inaweza ikakusababishia mambo makubwa, yani gharama kubwa. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi na pia tumeeleweshwa umuhimu wa kulipia bima wakati ukiwa chuo, inaweza kusaidia mambo mengi, kupunguza gharama. Pia tumejifunza kuhusu madawa ya kulevya, tumeona namna inavyoathiri, inavyoangamiza wenzetu. Kwa tunajifunza tusitumie au tukiona wenzetu wanatumia tuweze kuwashawishi waache. Kwa hiyo tumejifunza vitu vikubwa sana ambavyo vitaenda kusaidia kuwashawishi wenzetu ambao tayari wameshaathirika, labda kuweza kuwasaidia kwa namna moja au namna nyingine.
Kwa majina anaitwa Prince Sunlight Deo Maucha, na leo tumetembelewa na mamlaka kama mbili si vitatu. Ya kwanza ni mamlaka ya kupambana na kuzuia rushwa, na pili ni mamlaka ya kupambana na kuzuia madawa ya kulevya. Kusema kweli, mimi kama mimi nimepata kujifunza sana sana sana, hususani katika mamlaka ya kupambana na kuzuia madawa ya kulevya, kwa sababu umekuja kutuelimisha sisi kama vijana kizazi cha sasa katika masuala ya madawa ya kulevya. Yani tumeshaanza kujijua kwamba tupo mahali gani na nini tunatakiwa kufanya ili tuweze kuzuia haya masuala ya madawa ya kulevya. Kusema kweli nimejifunza vitu vingi vingi vingi. Ningeweza kuvisema vyote, lakini sio kwa sababu ya muda siwezi nikasema vyote, lakini ni mambo mengi sana ameweza kutufundisha na vijana wengi sana tumeweza kupata knowledge au elimu katika masuala ya kupambana na kuzuia rushwa, na tutaweza hata kusambaza hii knowledge kwa watu wengine nao pia waweze kujifunza. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Marcelina Stanislaus Yamseo, nasoma mwaka wa kwanza, diploma ya kwanza ni accounting. Kwa leo nilivyohudhuria hiki kikao, wamezungumzia mambo mengi kuhusu elimu ya uzazi wa mpango, kuhusu jinsi ya kujikinga na madawa ya kulevya au kuepuka, pia jinsi ya kuepuka rushwa au kupambana na rushwa. Kwa mimi kama kijana ambaye ni kijana ambaye bado napambania malengo yangu, nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa mfano nikianzia katika mambo ya kupambana na rushwa au kuzuia. Tunaona hata huko mtaani tukienda labda maofisini katika huduma mbalimbali, tunashawishiwa kutoa rushwa kwamba lazima utoe rushwa ili uhudumiwe kitu fulani. Kwa mimi jinsi nilivyojifunza leo, nimepewa advantage kubwa kwamba hata kama nikienda ofisi fulani nikaambiwa kwamba lazima utoe rushwa ili ufanye kitu fulani, siwezi kufanya hivyo kwa sababu najua kwamba ni kosa kisheria kutoa rushwa. Yaani ni mimi kwanza, mimi ninayetoa rushwa ni makosa, pia anayepokea rushwa ni makosa. Kwa hiyo yote hayo nimejifunza kwamba siwezi kufanya hivyo vitu kwa sababu ni makosa kisheria. Mimi kama kijana nimeweza kujifunza hicho kitu. Pia tukija katika swala zima la kuzuia madawa ya kulevya kwa vijana. Of course tunaangalia kwa mfano ni hapa hapa chuo wanachuo, yani watu wanavyofanya vitendo vya uhalifu labda kutumia madawa ya kulevya, kubaka sijui nini, ni wanachuo of course. Yani asilimia kubwa ni wanachuo ndio wanaofanya hivyo vitu. Kwa mimi kijana niliyejifunza, leo nimehudhuria kikao nimejifunza, siwezi kuwa mtu mmojawapo wa kuweza kufanya hicho kitu. Kwa sababu nimejifunza madhara yake nini, nimejifunza. Kwa hiyo siwezi kuwa ni mmoja ambaye naweza nikashawishi watu kwamba sijui tutumie hiki, tuvute shisha, tufanye hivi, na wakati najua kabisa kwamba hicho kitu kina madhara. Kwa hiyo na mimi naweza nikawa ni mmoja wapo ambaye naweza nikawaelimisha vijana wenzangu wasiweze kufanya hicho kitu. Asanteni sana, nashukuru.